Mtazamaji wangu, leo nataka kuzungumzia kuhusu uakifishaji kwa mara nyingine, na kwa sasa nataka kuzungumzia alama inayoitwa koloni. Koloni pia huitwa nukta pacha. Nukta pacha au koloni hutumikaje? Matumizi ya koloni ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa, koloni hutumiwa unapoorodhesha vitu katika sentensi. Kwa mfano, unaweza kusema nilitumwa dukani nikanunue kitunguu, nyanya na maparachichi. Kabla ya kutanguliza vitu ambavyo ulitumwa, ni muhimu sana uweke koloni hapo. Kwa hivyo utasema nilitumwa dukani kununua koloni, kitunguu, koma, nyanya na maparachichi. Weka alama ya kituo pale. Matumizi ya pili ya koloni ni unapotanguliza mzungumzaji kabla ya kusema maneno yake halisi. Kwa mfano, Rais wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta anaweza kuwa akizungumza, halafu useme alisema jambo fulani. Kwa hivyo utasema Rais Uhuru Kenyatta, weka koloni, nitaitumikia Jamhuri ya Kenya kwa mapana na marefu. Weka alama ya kituo pale. Kwa hivyo hayo ni matumizi mawili, msikilizaji wangu, ambayo ni ya alama hii ya kuakifisha koloni au nukta.